Mahakama ilimkataa kuwa sio dalali wa hapa. Kwa hiyo ametumia nguvu zake mwenyewe. Kwa barua hii naleta malalamiko yetu mahakamani ili mheshimiwa msajili uweze kuingilia kati ili kurejesha amani na kuhakikisha kuwa wahusika wanachukuliwa hatua zaidi. Kisheria, kwa hakika sheria na za taratibu pia kuwalazimisha warudishe magari hayo na vitu vingine vya yadi hiyo. Wakati huo kampuni yetu itachukua hatua zingine halali ili kulinda mali za serikali zilizoko katika yadi hiyo katika kiwanja 103 Mikocheni, eneo la viwanda. Tunatumaini utafanyika kazi ya malalamiko yetu, maana pasipo kuzuia vita vya risasi na umwagaji wa damu unaweza kutokea pasipo sababu. Naambatanisha nakala maombi na utekelezaji wa hukumu ambayo mahakama yako tukufu haijafanyia kazi ili kuthibitisha wazi kuwa zoezi la leo halikuwa la halali wowote. Zoezi hiyo kwa hapa. Kwa hiyo hili zoezi zima halikuwa la halali. Kila kitu ninacho limefanywa kihuni na limesimamiwa na polisi anaitwa Jose, ndio aliyesimamia kuvunja. Kwa hiyo polisi kazi yake anakaa mbali, anamwambia Yono fanya kazi yako. Wakiona ameshindwa wanamwambia tuite mwenye yadi. Mimi naitwa, nikishaitwa kama nimekataa nitawatapeka ripoti mahakamani, nitakamatwa, hawatashindwa kunikamata. Lakini walichofanya wao haya mengine yale pale yamefichwa, uliona? Ukaona yale pale. Ngojeni basi, ngojeni. Kwa hiyo hali iliyopo, mimi binafsi nilienda kumuona RPC asubuhi. Nikazungumza, akanifukuza. Akasema anisikilizi, anamsikiliza Yono. Imani yangu nimekosa imani, nina imani kwamba jeshi lote la polisi sina imani nalo katika maisha yangu, kwa sababu nitegemea jeshi la polisi litalinda amani. Yeye angekuja hapa, nimemuonesha nyaraka akakataa kuzipokea. Kwa hiyo sina imani na jeshi la polisi. Wameuza vitu nje mbele za watu, watatoa ushahidi na nitatoa picha ambazo wamepigwa picha wakiiba matairi, wamepakia kwenye magari yao binafsi ya polisi, nitatoa na matairi mengine yako nje, mtazameni kama naiba huko. Haya. Maki si watu wangu wote walifukuzwa. Walikuwa wanafanya wao. Walitawala polisi na wao. Na sheria polisi aitaka akae nje ya geti, lakini polisi aliingia ndani kusearch huko ndani kuna nini, fedha na nini mbalimbali.
Kilichotokea ni tumevamiwa asubuhi hapa na kampuni ya Yono Auction Mart pamoja na askari polisi. Lakini cha ajabu ni kwamba wao wamekuja kama kufanya invasion. Sasa sijui ni kwa nini hawakuwa na oda yoyote ya mahakama wala hawakuwa na karatasi yoyote ambayo inawaruhusu wao kufanya hichi kitu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kufanya vitu kwa force. Wamevunja mageti, wameingia ndani kama mnavyoona hivi hali ilivyokuwa. Wametia hasara kampuni, mali za watu nyingi zimeibiwa, uharibifu kama mnavyoona umetokea. Wamekata magesi kule kwenye mageti, wameingia huku kwenye shelf ya mzee huko ambapo kunafanyika mauzo, wameondoka na shelf kama mkurugenzi alivyoshatangulia kueleza. Kwa kweli ni kitu ambacho sisi kama wafanyakazi kimetuuma kwa kweli.